Gani mwanafamilia na mpenda michezo katika chaneli ya kupendwa ya Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea katika taarifa unazozipata kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, ambapo inaelezwa kwamba kuna taarifa inayohusu klabu hiyo baada ya zile vurugu katika uwanja wa Taifa, ambapo tunaona Simba baada ya mechi yake pale uwanja wa Taifa tunaona vurugu zilitokea. Sasa CAF imeweza kutoa hukumu kwa Simba na inaonekana kabisa ni taarifa kwa umma, ambapo klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15 mwaka jana. Uamuzi huu wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kuwafahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia utaratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Sasa hii imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 14 Januari. Sasa ambapo tunaona imefungiwa kama taarifa inavyoeleza hapo, na hii inatokana na vurugu zilizotokea katika mchezo wao, au sio, dhidi ya CS Sfaxien ambapo ulichezwa Disemba mwaka jana, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kwa umma ikihusu Simba. Una maoni gani kuhusiana na Simba kupewa faini? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.